Angel, samahani kidogo.
Ndio, nakusikiliza.
Hivi nyinyi wanawake mnakoma wapi haswa?
Tunakwama? Una maana gani ukisema tunakwama?
Kwa sababu jinsi ulivyo na taarifa zako hamwendani kabisa.
Taarifa gani na zipi kunihusu mimi?
Taarifa za wewe kuwa ni msagaji tena mwalimu kwa wanafunzi chipukizi zimeenea hapa mtaani.
Huyo msomi mweneza taarifa za wapumbavu wa akili amekuacha njia panda.
Ameniweka njia panda,
Ndio,
una maana gani?
nina maana hivi. Amesahau kukuambia kwamba chanzo cha mwanamke msagaji ni mwanaume asiyejiweza kimwili. Ndio,
Unapoongea ukweli, jaribu kuficha mboni za uongo wa macho yako. Unaposema mwanaume sijiweza kimwili, una maana gani? Na ni yupi huyo?
usijifanye hujui. Mwanaume asiyejiweza kimwili ni mwanaume ambaye anategemea dawa za Kimasai na vumbi la Kongo ili kuridhisha ndoa yake. Na kama unahitaji maelezo zaidi, utanitafuta.
Dawa za Kimasai, vumbi la Kongo kuimarisha ndoa. Naonekana huyu binti ana vitu vingi kuhusu haya mambo. Aha, ndio maana ndoa zinavunjika. Namtafuta.
Sikiliza kwa makini, sawa? Sasa sina muda na wewe. Achana na mimi, tafuta maisha mengine ya kufanya, Angel.
Jeff, lakini kipi ambacho nimekifanya hadi ufikie maamuzi hayo Jeff? Kumbuka mimi nakupenda Jeff.
Sikiliza kwa makini bosi. Kwa kawaida yangu mimi huwaga ni dakika 90 tu mchezo. Nikimaliza na dakika 90, sinanga tamaa ya kurudia tena. Yaani sahau kuhusu marudio yangu mimi na wewe. Sawa? Sasa hivi nachokiwaza ni kutafuta mechi nyingine mpya. Sawa? Nikacheze uwanja wa ugenini na naamini nitacheza vizuri.
Jeff, usiniache. Jeff.
Angel, Angel, Angel. Nini nakuuliza?
Achana na mimi.
Angel, nini nakuuliza?
Achana na mimi. Yaani nyewe wanaume ni mateso, adhabu na upumbavu mtupu.
Unaposema kwamba mwanaume ni mpumbavu aliyekuwa amekuta kwenye ubavu wake, huo ndio upumbavu wenyewe.
Hivi kwa nini nyewe wanaume hamridhiki na wanawake mlioko nao? Hivi kwa nini lakini?
Angel, ukimwona mwanaume kariziki na mwanamke mmoja, ujue ana upungufu kimwili.
Si upungufu kimwili, ni tamaa za mwili na ndo zinazosababisha mnapata maradhi.
Hapo Angel upo sahihi. Kiasili mwanaume kumbwa na tamaa. Mwanaume anapokuwa na mweusi humpenda mweupe, na muonapo mwembamba mwenye shingo ya upanga humsahau chibonge mwenye minyamanyama. Sasa ili kumkomoa mwanaume ni kumpafua tu macho.
Sipo tayari kumsikiliza mpumbavu mwenye akili za mwerevu.
Mamangu umeniponza.
Usiibe tu, sio hesabu ya
Angel,
Nashukuru kukutana na wewe, nimekusaka kitaa kwa muda mrefu sana. Ninayo furaha sana leo.
Karibu.
Actually sina maneno mengi ya kusema wala kunena zaidi ya kuhitaji usafiri wako uweze kunifikisha Kilimani.
Kwa taarifa yako uniwezi. Tena uniwezi kabisa.
Angel, kwa nini tuandikie mate angali kalamu ipo? Alafu ngebe na maneno ya dharau vilimponza mke wa mfalme na mlinzi akala tunda kiulaini bila kutumia nguvu wala mali.
Uzuri taarifa zako ninazo Edi. Maisha yako unategemea vumbi la Kongo.
Hizo habari kakwambia nani? Alafu ukimchunguza sana bata huwezi ukamla.
Kujifariji kwa kilio ili kupata faraja ni kuudanganya moyo kwa kupa maumivu. Na hilo ndio unalolifanya wewe.
Yaani kwa uzuri uliokuwa nao na urembo wote uliokuwa nao, nilijua ni mwanamke wa usasa, kumbe bado umekumbatia ukale. Hebu achana na habari za bunuasi kuwa mwanzo wa chui ilikuwa ni paka mwenye madoa madoa. Huo ni upunguani wa akili.
Siwezi kucheza vita na mtu anayetegemea mafunzo na mbinu za kigeni.
Habari yako mrembo?
Nzuri, ni shida?
Nahitaji kampani yako kwa mazungumzo.
Karibu.
Naweza nikapita mahali nikakaa?
Hapana, wewe ongea tu, maana nina haraka zaidi ya ndugu Express.
Okay, poa. Nahitaji upendo wa kweli na dhamira ya ndoa kwako.
Hivi nyie wanaume mna shida gani? Aroroga kafa ama yuko hai? Maana akili zenu wote zinafanana. Mnawezaje kubadilisha tamaa kuja kwenye upendo?
Hapana.
Mimi nina mume na upendo wa kweli ninao, na nipo ndani ya ndoa. Ninachokikosa pesa na gharama za kuendesha maisha. Acha kuguna, kuuza penzi kwa gharama za maneno, hilo zilipendwa. Mwanaume jasiri anahitaji pesa kufanya maamuzi.
Hapo nishikilie. Upendo wa kweli kutoka moyoni au upendo wa kweli kwa ajili ya pesa?
Pole sana, huwezi kupiga ngoma huku unacheza. Chagua moja kati ya kupiga ngoma au kucheza.
Leo nimepatikana. Hamna jinsi. Nitakupata.
Angel.
Wewe nani kakuelekeza hapa nyumbani kwangu?
Angel, hata salamu hakuna. Hatujaumbwa hivyo wa Afrika. Kwani mimi kuna tatizo la kuja kwako?
Hamna tatizo, ila shida ni kwamba ninakuonea huruma kwa unachokitaka.
Angel, mtoto anapolilia wembe mpe, ukimkata utakuwa ni funzo kwenye maisha yake.
Sikiliza Edi, kulilia makubwa hali ya kuwa madogo hayawezi, hivyo ni kuumiza tu akili yako.
Sikiliza nikwambie, ukimwona muongo kaongea ukweli, basi ujue mkweli kapoteza uongo wake. Si kila nyimbo nzuri hupendwa na kucheza na wote.
Sawa, umekuja na dawa zako na lile vumbi la Kongo, au umekuja kama ulivyo?
Sikiliza nikwambie, kusinzia kwa mlinzi ndo kulala kwenyewe. Chongo langu jicho, lakini huona mbali.
Maneno yako matamu. Tangulia ndani.
Upofu wa macho yangu kupapasa ndo kuona kwake.